Tu, inakujanga baada ya kusukuma na kuiombea na kusimama mbele za Bwana na kumwambia, ninajua shetani kwa njia moja anaweza kuwa hajafurahia na maisha yangu, anaweza kuwa anataka kufinya my vision, amalize my vision, lakini leo wapendwa, naashiria nguvu za Roho Mtakatifu katika maisha yenu leo, na ninatangaza kwa jina la Yesu, nyote mko na uwezo. Hata kama shetani amesema hamtazaa, mtazaa kwa neema ya Bwana, mtaongezeka kwa jina la Yesu. Biashara zenu zitaendelea, hazitamalizwa na shetani. Maisha yenu ya kifedha haitamalizwa na shetani, itaendelea kwa jina la Yesu Kristo. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. Just lift up your hands before the Lord. Mwambie Bwana, so help me God, that I may give birth this year. This is the mind of God, that you may give birth. But the mind of the enemy, Biblia inasema when you help the Hebrew women in childbirth and observe them on the delivery stool, if it is a boy, kill him. Sasa kuna shetani anayetuangalia leo, anasema Morning Church mumezaliwa, lakini natumana. Natumana. Mnapata mchungaji leo, lakini nafanya nini? Natumana. Maana shetani naye halali anakaa. The Bible says kwamba anaondoka kila mahali. He is roaming every corner like a roaring lion, akiangalia mtu ambaye anaweza rarua. So the enemy is a schemer, na ana scheme every time kuona ya kwamba kile ambacho Bwana amesema hakijatimia. Lakini jina la Bwana lisifiwe. Verse number 17, the Bible says ya kwamba wanapoendelea, so wana wa wamama wa Kiebrania, hata kama Farao amesema watoto na wamalizwe, wanarudi kwake wanamwambia, hawa wamama wana nguvu nyingi sana. Na leo wacha nitangaze kwa kanisa hili ya kwamba mna nguvu nyingi sana za kuzaa. Mna nguvu nyingi sana za kuzaa. Mimi nasema mna nguvu nyingi sana za kuzaa. Mna uwezo mwingi sana wa kuzaa. Mtazaa. Whether the devil likes it or not, you are going to give birth. Molem Church, I declare today that the growth of God will be upon your life in the mighty name of the Lord Jesus Christ. Hata shetani yatumane ya kwamba finyeni hiyo ambayo inazaliwa leo, tunatangaza yetu haiwezi finywa, maana tuna nguvu za Bwana, tutazaa kwa neema ya Bwana. Jina la Bwana lisifiwe. Kanisa la Molem litaongezeka, kanisa la Kayole litaongezeka, makanisa yaliyo hapa, hata kanisa la Mtume nalitangazia leo ya kwamba litaongezeka kwa jina la Yesu Kristo. Oh, hallelujah! We have an ability. Whether the devil likes it or not, we are going to give birth. Can you look at your neighbor, mwambie whether he likes it or not. Mwambie tena whether he likes it or not. Mwambie tena whether he likes it or not. We are going to give birth. In your businesses, whether the enemy likes it or not. Hatuna negotiation na shetani. Sisi tunaangalia Jehova vile alisema ya kwamba it is our year of divine harvest. Even in our businesses, may you harvest in the name of the Lord. Even in your financial life, I speak a word of harvest in the mighty name of the Lord Jesus Christ. Whether the enemy likes it or not, hatuna negotiation na shetani. Sisi tunasema leo tutazaa, tutaongezeka, tutaendelea kwa jina la Yesu Kristo. Jina la Bwana wetu lisifiwe. Wangapi wanasema mimi niko tayari kuzaa? May that grace be upon you in Jesus' name. May the grace of giving birth be upon your life in Jesus' name. Let me give you another point. Another point of God of increase is that everything that you are going to realize, you realize it on your knees. Chochote ambacho utapata, utaipokea kwa magoti. Utaipokea kwa magoti. Hata kama baba amesema unahitaji kuomba. Hata kama ametangaza unahitaji kufanya nini? Hautakaa hapo ati ungojee the harvest. Unahitaji uombe. That is why Jesus Christ, tupatie Matthew chapter 9 verse number 38. Hapo ndio Yesu anasema, then pray to the Lord Of God of harvest, the one who is in charge of harvest, and he will give you more workers to get to the field. Ask the Lord of harvest. Everybody say ask. Can everybody say ask? Say by faith, ask. Asking, it is going on your knees, praying. Kuna watu wanasema mimi nilitabiriwa ya kwamba nitakuwa mkubwa, nitakuwa elevated. Even the prophecies zinakuwaga realized on knees. Even the prophecies. Hauwezi tabiriwa alafu ulale useme mimi tayari niliambiwa kwamba nitakuwa a mighty man katika ulimwengu, alafu ulale useme kwamba itanikuta katika kitanda. No. Even the prophecies, they are realized on knees. Somebody wrote na akasema ya kwamba victory is won on knees. Victory is won on knees. So if you want to realize a harvest, don't sit down and wait. Kneel down, pray. The Bible says, ask and it shall be given unto you. Knock and the door shall be opened. Seek and you shall find. And the Bible continues to say, for everyone who asks receives, and everyone who knocks the door, the door shall be opened. And everyone who seeks, he shall find. So we are not going to realize an increase in the church katika kulala. We are going to increase katika njia ya magoti. Na ndio maana tuko na maombi ya mwezi wa January, na wale wengine najua every church right now, most of the churches in Kenya, they are praying katika mwezi wa January. They are laying the foundation of the year, they are praying, they are fasting, na wanatafuta Bwana na ili Mungu awapatie direction. But we cannot realize any harvest before asking. Jesus said, ask the Lord of harvest. So we need to ask the Lord of our harvest to give us the harvest. Kama kanisa hili tutakuwa mega church, then we must pray. We must pray. Na sio maombi tu, we must pray deeper. Kuna wakati nilifunza mambo ya lengthy and deeper prayers. Lazima tuombe maombi marefu na maombi ambayo inazama. Tupatie Psalms 107 verse 23. Psalms 107 verse number 23. Mambo ya ajabu ya Bwana haionekanagi hapa juu. Mambo ya Bwana ya ajabu inaonekanaga katika vilindini. The Bible says, others went on the sea in ships. They were merchants on the mighty waters. Verse number 24. They saw the works of the Lord, his wonderful deeds in the deep. So the wonderful deeds of God haionekani katika hapa juu, inaonekana katika ndani. Lazima tuzame. We cannot just declare a mega church, a mega church, a mega church, alafu tukae hapo tungojee a mega church. Lazima tuisukume katika maombi. Lazima tuiombee mega church. Lazima tukuje hapa every morning. Lazima tuwe hapa lunch hours. Lazima tuwe hapa usiku. Lazima tuamke usiku wa manane. Lazima tuliitie jina la Bwana. Lazima tuende in our deep so that we can see the wonderful deeds of God. Now let me give you this example. Dhahabu haipatikanagi hapa juu. Wale ambao wanajua mambo ya dhahabu, dhahabu lazima ishimbuliwe huko chini. The other thing, the precious stones. Pia lazima watu wanafanya kazi kubwa sana ya kuishimbia, kutafuta. Ile vitu ambazo zinapatikana juu ni zile vitu ambazo pengine they are not that precious kuliko kile kilicho huko ndani. If the church will increase this year, all the churches that are represented here, we must go to our deeper point of prayers. Lazima tuombe, lazima tuliitie jina la Bwana, lazima tumtafute, lazima tumwambie Baba, tunakuhitaji wewe, Bwana wa mavuno, Bwana tunakuhitaji. We are here Lord, we are here for you. Tunataka utupatie mavuno kwa utukufu wa jina lako.
So this year Mungu atuamshe, atupatie revival ya maombi. Tayari Mungu ameanza kuturevive na ataendelea kuturevive. Tuendelee kuonekana kwa nyumba yake katika jina la Kristo. Si neema hiyo ya maombi ishuke katika maisha yenu, na roho ya maombi iwe katika kila mmoja wetu kwa jina la Yesu. Ninawatangazia kwamba muwe waombezi kwa jina la Kristo na mtafute uso wa Bwana zaidi kwa utukufu wa jina la Bwana. So anytime you go deeper, then you get what we call wonderful deeds of God. Kwa hivyo the harvest haipatikanagi hapa tu juu. The harvest inapatikana kwa kushipuliwa. Lazima tuitafute, lazima tuombe, lazima tupige magoti, lazima tutafute Bwana, lazima tumuulize Baba, si tuletee watu ambao watatoka kusini, kaskazini, mashariki na magharibi. Na Bwana mwenye harvest, mwenye mavuno atatuletea kwa jina la Yesu. Watu watatoka area zote. They are going to locate our church in the name of Jesus Christ. They are going to locate your church wherever you are in the mighty name of Jesus Christ. Let me give you four things about the mission of evangelism, then we pray. Might be I'll give you one or two because of our time. Number one, ni kwamba anytime we want to have a harvest, we must go to where people are. We must go to where people are. Na hiyo ndio tunasemaga a church in action. A church or a church in action. Lazima kanisa liamke, liende mahali walipo, alafu wapate kitu tunasema kupresent Jesus Christ. Because wherever you go, you are not presenting yourself, you are presenting Jesus. You are not presenting your church, you are presenting Jesus. Na ili tu realize mavuno, lazima tuambie Bwana, mwaka huu tunataka tuwe kanisa la matendo. Tunataka tuwe kanisa la matendo. Can you look at your neighbor on my behalf? Muangalie tu vizuri, mwambie nataka uwe mtu wa matendo. Mwambie tena, my brother, my sister. Mwambie tena, my neighbor. Mwambie nataka uwe mmoja wa matendo. Mwambie mwaka huu tunataka tuwe kanisa la matendo. And everybody can preach the gospel provided umeokoka. Yani unaweza hubiria mtu na aje katika ufalme wa Bwana. And we have the opportunities. Tuko na opportunity katika matatu, tuko na opportunity katika magari, tuko na opportunity katika soko, tuko na, hebu nione ni wangapi wanatembeaga na matatu kila asubuhi kwa ishara ya mkono. Kama unasafiri na matatu every morning, hata kama sio every morning, a week unatumiaga matatu, inua mkono vizuri. Yaani kama mnatumiaga matatu, you have an opportunity to present Jesus Christ in that matatu. Lakini siku hizi ingia kwa matatu, ninatumiaga matatu sometimes wakati ambao ninasafiri town kwa muda, lakini ninakaaga kidogo kabla sijaenda town. Wengine wananichekelea, lakini the reason why ni kwa sababu our town ambayo Bwana ametupatia iko na kila kitu. Kwa hivyo Kayole imebarikiwa kwa jina la Yesu. Sihitaji kwenda town kutafuta commercial bank ama kutafuta Equity ama kutafuta hiyo bank Family ama kutafuta another bank. All the banks are here. Everything that I need iko hapa. Na kwa hivyo wakati mwingi natumiaga bila kwenda town, lakini wakati ambao ninaenda town ninatumia matatu. Lakini ukiingia tu kwa matatu, the first thing unapoketi kwa kiti na your neighbor yuko hapa, the first thing we do ni kutoa simu, alafu unaingia social media. Matatu inaenda kwa jam, inapiga jam ukiwa kwa social media, una chat vizuri kwa WhatsApp, haujajua jirani, haujajua kama ameokoka, haujajua maisha yake. Hata sometimes wakati mwingine hata unafika town haujaelewa jirani yako alikuwa anafanana nini. Kwa hivyo hata if anything happens hauwezi elezea. We have an opportunity to preach katika matatu. Siyo neema ishuke katika maisha yenu kwa jina la Yesu. That from today, after sitting katika matatu, the first thing you do, look at your neighbor, alafu msalimie, alafu mwambie nimeokoka, alafu the other thing muulize, je, umeokoka? Mimi nimetumia hiyo sana sana sana.
Na wakati mwingine nimetukanwa sana na watu. Wengine wananiuliza, kwani ni wewe tu umeokoka kwa hii ulimwengu? Ndio ati uniambie niokoke. Sasa kutoka hapo mpaka unauliza matatu itafika saa ngapi ndio ushuke kwa hiyo kiti, maana tayari amekuharibia environment. Lakini unakaa unamwangalia tu, unamwambia nimeokoka, Yesu ni Bwana. Anakuangalia na macho baya. Lakini finally you have addressed, you have driven the point home. We need to be a church in action. Wakati wanafanya kazi kwa soko. Kwa soko jioni, kama uko kwa soko yeyote, soko zimejaa watu ambao wanafurika wakitoka wakirudi, wakitoka wakirudi, wakasoma wanakuja, wanakuja. Tunawauzia mboga, wengine maguo, wengine viatu, wengine nini, wengine bidhaa zote ambazo unawauzia. You are a church in action. You need to tell them Jesus loves you. Hata ukinunua hii nguo, niwacha nikuambie kwamba Yesu anafanya nini? Anakupenda. Hata ukienda na hiyo kiatu, mwambie hiyo kiatu nimekuzia, lakini pia ninakuzia ufalme wa mbingu. Na kuambia Yesu anafanya nini? Anakupenda. So let's look at Matthew chapter 10 verse number 7. So kuna watu hapa ambao wanafanya kazi kwa maeneo tofauti. Nimeenda hapa kona juzi. I am trying to do a research ya vile tutaanza kuhubiri Kayole, because Mungu tayari ametupatia Kayole. Hapo mngesema amina. Mimi nasema Mungu tayari ametupatia Kayole. This church is not enough kwa sababu ya population iliyoko Kayole. We are declaring the Lord has given us Kayole in Jesus' name. Can you declare with me by faith that Kayole is ours in the mighty name of the Lord Jesus Christ? Molem is ours in the name of the Lord. And Kayole and its vicinities and environs is ours in the name of the Lord Jesus Christ, because the Lord has given us. Sasa nimeenda soko ya kona juzi. Mama Wageshi yuko katika kanisa. Mama Wageshi nimemkuta kwa soko yake, maana natembeleaga watu huko ninaona vile wanaendelea. Alafu nimeenda kufanya uchunguzi ya vile tutaanza kuhubiri kwa hiyo soko this year. Tunapeleka microphones na pia tunapeleka speakers. Na kwa sababu kumekuwa na wahubiri wa Monday, kumekuwa na mhubiri wa Tuesday, na mhubiri wa Thursday, mhubiri wa Saturday. Sasa mimi nataka nione chairman wa hiyo soko ya kona. Nimwambie give us a day. Hiyo siku itakuwa ya Worldwide Gospel Church of Kenya Kayole. Jina la Bwana lisifiwe. And we are going, hiyo siku tunasema Mrs. Bishop ni wewe unahubiri leo. Na tunamwekea speakers alafu tunasema hubiria watu wa soko. Waambie habari ya ufalme wa Bwana. Biblia inasema as you go preach this message, the kingdom of heaven is near. So this is the message that we are preaching. Tukiwa Corner Market, we are preaching the gospel of the kingdom of God. That the kingdom of God is near. Wengine wakisikia tutahubiri kona, nasema mimi pastor, mimi siko hapo kona, mimi siwezi hubiri. Tutahubiri maeneo yote kwa utukufu wa jina la Bwana. Let me share with you this vision. After niliambia Morem Church, and I want to thank God because he is faithful. The Bible says Jeremiah chapter 1 verse number 12, kwamba he is faithful. He follows his words to accomplish it. Niliambia Morem Church nilipokuwa naenda kule, nawaambia muendelee kukomaa haraka because another child is coming very soon. Tumewazaa juzi, lakini kuna mtoto mwingine anasema ndani ya mama, mama, miezi inafanya nini? Miezi inasonga, miezi inafanya nini? Miezi 9 ndio hii pastor, tunataka kuzaliwa. So kuna kanisa lingine linazaliwa. Na kwa sababu leo tunapeana mchungaji wa Morem, neema itakuwa nyingi zaidi kule, na division itaendelea, na Morem itazaa kanisa lingine, wataongezeka kwa neema ya Bwana. Sasa mimi nikawaambia mtoto anakuja. And come to February, March, kuna mtoto ambaye tunazaa karibu na New Light, karibu na Nyamavira, karibu na Nabii, karibu na